Maafisa wa polisi wanachunguza kisa ambapo kijana mwenye umri wa miaka 11 alipatikana akiwa amejitia kitanzi kwa njia tatanishi katika kijiji cha Vango, mji wa Madogo, kaunti ya Tana River. Kulingana na wanakijiji, marehemu ambaye alikuwa akiishi na nyanyake alikuwa na tabia ya kurejea nyumbani usiku wa manane, jambo ambalo halikumfurahisha nyanya na hapo mzozo ukazuka baina yao. Inakisiwa kuwa kijana huyu alipandwa na hamaki na kujitoa uhai. Kufuatia tukio hilo, wazazi wametakiwa kufahamu hisia za wana wao na hata kutafuta ushauri nasaha iwapo unahitajika. Hata hivyo, mkuu wa polisi eneo hilo Ephraim Karani amesema japo marehemu hakuandika taarifa yoyote kabla ya kujitia kitanzi, watafanya upelelezi ili kubaini kiini cha kisa hicho. Mwili wa marehemu ulipelekwa katika makafani ya Garissa kusubiri upasuaji.
Nyanya ili vile alielezea ni kuwa yeye ni ile tu kumkemea kuwa kutoka nje masaa kama hayo ni hatari, ama anaweza kwenda akashikana na wenzake wabaya wakafanya jambo ambalo si lizuri.
Na huyu kijana ni kijana ambaye ni mcha Mungu sana. Na huyu kijana sijawahi ona kuna ugomvi wote kati yake na nyanyake ambaye inaweza muwezesha kujitia kitanzi. Lakini leo yametokezea haya, basi tumebaki na mshangao.
Tutafuatilia tujue binafsi hasa ni wakati mgani alikataa shule. Tutafuatilia shule tujue kama alikuwa na hizo tabia na zinginezo, lakini kwa sasa hili ni jambo ambalo tutafanya uchunguzi tujue hasa ni kinini kiini cha huyo mtoto kujinyonga.